Leo hii ningependa kuwaelekeza namna ambavyo unaweza ukajiwekea mwenyewe blue tick kwenye Instagram account yako na ukapata faida za kuwa na hiyo blue tick. Watu wengi wamekuwa wakizani kwamba blue tick inawekwa kwa watu fulani au watu wenye status fulani ndio wanakuwa wana hiyo blue tick. Lakini pia wapo watu ambao hawafahamu faida ya kuwa na hiyo blue tick. Sasa leo nitakuelekezeni namna ambavyo unaweza ukaweka account yako kuwa na blue tick. Na namna ambavyo ya kuweka account kuwa na blue tick, kwanza ni account yako lazima wenyewe Instagram wa verify kwamba inaweza kupokea blue tick, na unaweza kufanya vitu vingine kwa ajili ya kuipata hiyo blue tick. Kama hauwezi, hujatimiza vigezo, basi account yako haiwezi kuwa na hiyo blue tick. Moja hivyo vigezo ambavyo wanaviangalia, kwanza account yako ni lazima iwe account yako lazima iwe ni business account, iko ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, account yako wewe unaomiliki account lazima uwe umevuka miaka 18 ndio unaweza ukapata hiyo blue tick. Kabla ya kuelekeza namna ambavyo unaweza ukaweka blue tick kwenye account yako, ningependa kuwaonyesha au kueleza faida ambazo wenye blue tick wanazipata au kwa nini wewe una blue tick. Faida ambazo tunasema kwa nini uwe una blue tick au faida ambazo unazipata ukiwa na blue tick. Moja hizo faida ni kwamba kwanza unakuwa verified badge, namba pili unakuwa unapata extra security kwamba account yako inakuwa more secure, inakuwa ina ulinzi zaidi ukitofautisha na account ambayo haijakuwa na blue tick. Lakini pia faida tatu ni kwamba unapokuwa unapata changamoto unaweza kuwasiliana moja kwa moja na wenyewe Instagram na kuweza kukusaidia, tofauti na kona kona unazozipata ukiwa hauna blue tick. Na faida nyingine ya nne ni kwamba kunakuwa kuna more stickers wakati unaitumia Instagram account yako, unaweza kupata sticker nyingi zaidi unazoweza kuzitumia tofauti na mtu ambaye hana hiyo blue tick. Sasa namna ya kuverify ni rahisi. Kwanza lazima ucheki uone kama account yako inaweza kupokea hiyo blue tick. Namna ya kucheki ni rahisi tu. Unaingia kwenye Instagram yako account kama hivi. Sasa hapa naingia kwenye Instagram. Ingia kwenye Instagram yangu kama hivi. And then ukiwa kwenye account yako unaingia kwenye kuangalia profile yako kama hivi. Unakuja kwenye hizi bar tatu hapa, utaklik hapo, unakuja kwenye setting and privacy hapa, unaingia hapo. Utakuja kwenye account center. Muda mwingine unaweza ukaikuta chini huku au huku juu. Unaingia hapo kwenye account center. Ukiingia hapo, utacheck, utashuka chini, utaona hapa kuna kitu kimeandikwa Meta Verified. Kwa kama account yako inaweza kupokea blue tick itakuwa na hii option ya Meta Verified. Na kama haina uwezo wa kupokea hiyo blue tick haitakuwa na hii option. Na ukiklik kwenye hii option unaona sasa naingia kwenye hii ya S Digital. Unaweza ukaona hapo kwamba unaweza kupata hiyo, unaweza kusubscribe jinsi ya kuipata. Sasa hii unatakiwa kuilipia, unalipia shilingi 35,000 kwa mwezi. Umeona? Unalipia 35,000 kwa mwezi. Credit, ni ku add credit au debit. Hapa ndipo ambapo unatumia akaunti yako ya benki ambayo inaruhusu kufanya malipo ya kimitandao. Ndio unaweza ukalipia kwa kutumia debit card au unaweza kadi credit nyingine. Na malipo yake anafanya kila mwezi, kwa maana ya kutengeneza brand yako kuwa trusted na vitu kama hivyo, watu wakaendelea kukuamini zaidi, wateja wako, watu wako. Ukiweka blue tick wanaona kabisa kwamba wanafanya kazi na mtu ambaye ni mkubwa na anatambulika, kwa sababu vitu vyote hivi tunakuwa tunavifanya kwa ajili ya kutengeneza trust kwa wateja wetu au kufanya wateja wetu watuamini zaidi kwenye wanapotembelea akaunti zetu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaweka hiyo verified.